Sikio la mtaa halilali, linasikia.
Kaka, naomba maji. Naomba maji ya kunywa. Asante. Nimetoka mbali, jua kali. Safari ni ndefu, sio poa. Jua kali sio poa. Nimechoka. Asante.
Wewe dada, hebu tulia kwanza. Tulia kwanza.
Nimesahau, nilikuwa sijakupa hela.
Hivi mbona unadharau sana?
Sasa mbona hela yenyewe hata
Mimi naomba unipe hela, mbona unadharau sana?
Anko.
Sasa wewe leo umejaa kwenye mfumo. Twende chini. Twende chini baba, twende chini.
Anko nisikilize.
Chachula.
Naamka anko. Mungu wangu.
Nitakukata shingo juu hapo unachelewesha. Amka. Amka chapu. Nisikilize. Nisikilize. Oa. Nisikilize kwa makini. Kimya. Uko unaenda?
Nilikuwa naenda kwa rafiki yangu.
Huko kutoka wapi? Changanya tu.
Sikio la mtaa halilali, linasikia.
Navolegalega.
Nini? Dada vipi? Asa shi nini? Mbona mimi sikuelewi?
Unamwona yule pale dukani?
Ehe.
Ndio yule mwanajeshi nakwambia siku ile alinitesa. Wewe.
Hebu ngoja nimwangalie vizuri. Dada umepigwa bure. Dada umepigwa bure.
Taratibu basi na wewe unacheka kwa.
Taratibu ni nini?
Unacheka nini sasa?
Yaani yule kakupiga wewe sio mimi. Yule si Jordan yule.
Mwanajeshi yule naona unaongea kwa yaani ukikamatwa mimi sipo.
Mwanajeshi wapi na wewe? Hata JKT hajaenda. Yule kakupiga mapanga.
Wewe.
Kakurukisha kichwa cha chura.
Mwanajeshi yule, wacha kufanya hivyo, wacha kuongea utani. Yaani wewe.
Dada sikiliza, yule ni mtoto wa mama Jordan bana. Yule ndo mtoto wa pili, afu mtoto wake wa kwanza hayupo pale nyumbani. Yule ni kula kulala. Anamtegemea mama yake, anamtegemea baba yake. Ha!
Wacha usiongee sauti juu atakusikia.
Ndio kakupiga.
Wewe mimi mwenzako ukikamata mimi sipo. Mimi nakwambia wewe.
Jamani,
Yaani mimi
kale ndo kamekusumbua kichwa.
ongea taratibu sasa.
Na wewe dada vipi na wewe?
Hivi unaongea serious?
Yaani yule ni mtoto wa mama Jordan wa pale kati.
Kwa sio mwanajeshi.
Sio mwanajeshi na kwao kula kulala. Wapo hawa wawili.
Una hakika na unachokiongea?
Ndio. Na kwao ni kula kulala.
Kumbe.
Wapo hawa wawili. Mwenyewe ndo wa pili, kakake hayupo.
Hivi kunitesa kote kule kuniambia yeye mwanajeshi?
Hata JKT hajafika.
Kumbe hana cha.
Mgambo wenyewe hajakimbia.
Hey. Yaani sasa nakwambia hivi atanikoma.
Kakupiga tu bure.
Yaani kunitesa kote kule. Yaani
Mayai tu yule, ukisema kumshika yule unaweza ukamuua.
sikiliza.
Oh.
Hapa unaponiona. Kumbe hanijui kichwa changu mwenyewe na kichwa kibovu kuliko anavyofikiria. Sasa atajua mimi ni nani. Wewe twende. Hivi huyu kucheza na akili yangu mimi si ndio? Kujifanya yeye ni mwanajeshi, mwanajeshi. Sasa ngoja, yaani na hii leo itakuwa ndo kiboko yake, yaani ndo dawa yake leo. Ngoja. Yaani akiamua. Ngoja sasa. Fungua mlango. Nani nani? Yo, hapo unakimbia naenda hapa.
Dada niache. Mtu wangu amekuja kufuata mazoezi tena.
Nimekuja kufuata mazoezi. Mimi nimefuata mazoezi. Wewe una wanajeshi gani? Jeshi wako uko wapi sasa?
Hapo wewe dada, hivi unataka kutoa mafuta haya?
Mafuta eh? Sasa wewe siku ile ulifikisha mazoezi. Sasa vile nimekufikisha kwata ili uone kati yangu mimi na wewe nani mwanajeshi. Si ndio eh?
Sasa ngoja nakwambia hivi, subiri kwanza niko. Ah, na ukimbia hivyo unazikukamata.
Umekuja kutafuta nini hapa nyumbani kwetu?
Nzuri.
Kaka ukoje wewe kila sehemu
Tena imekuwaje?
Wewe tengua maneno. Nikoje huko kwetu unasema nikoje?
Maana yangu. Imekuwaje tena?
Usinisogelee, usinisogelee.
Wewe.
Jamani, imekuwaje tena?
Wewe. Wewe.
Imekuwaje tena?
Baba niache kwanza. Wewe.
Kaka naona anijui vizuri.
Mama Jordan. Hivi mama unamsikia anavyosema?
Vipi? Hebu tulia basi. Mama Jai, tulia.
Yaani nitakupiga wewe.
Hawa vipi? Mimi mwenyewe nashangaa.
Wewe.
Nashangaa mimi mwenyewe.
Unatafuta kitu gani?
Sielewi.
Mama ngoja kwanza.
Wewe unatafuta kitu gani?
Wewe.
Hebu.
Jamani, imekuwaje?
Ngoja kwanza.
Jordan mwanangu. Jordan.
Tulia.
Wewe.
Jordan.
Nini?
Nashangaa.
Unaniletea fujo kwenye mji wangu?
Sijui. Ni mkosi gani huyu jamani?
Sielewi Mama P, shida ni nini?
Ni mkosi upi?
Jordan mwanangu.
Vipi? Jamani.
Shida nini niambie?
Furaha yote ile jamani tena imekuwa kilio.
Mama ngoja nimwadabishe.
Nitampiga huyu
Kuna nini?
Yaani mimi nilikuwa nimeshapanga hii
Shida nini?
Mama mdogo.
harusi iwe pambe, lakini vipi
Imekuwaje?
Kama mwanamke mwenyewe ndo huyu, siwezi kumuoa.
mwanangu?
Mama P.
Mtanipiga mniue.
Mama, mama
Kwani wewe unamjua?
Duka njia huyu.
kwanza ana shida ya kuolewa.
Unamjua?
Mama sikiliza. Kama mwanaume wenyewe ndio huyo kunyoa.
Eh? Baba J, Baba J.
Sio leo labda kichwa yenyewe kimekaa kama
Imekuwaje tena?
Sielewi.
bamia.
Eh?
Mimi nadhani toba ya.
Unanipiga mimi? Unanipiga mimi?
Kuna mpiga mwanangu? Kuna mpiga mwanangu wewe mama?
Haujamponda mwanangu.
Sijamponda nini?
Haujamponda mwanangu.
Utamrudishia mtoto mpige?
Nimekwambia hivi.
Wewe mama, wewe mama jiangalie.
Wewe mama jiangalie.
Mama Jordan, Mama Jordan, acha.
Mwache. Acha mama, acha mama, acha.
Fujo ndani ya nyumba yangu.
Acha. Achana naye wewe, achana.
Achana naye Mama Jordan.
Achana.
Wewe
Achana naye.
Hivi mama, mama kwa familia ya kichawi mama, achana naye.
utamuumiza huyu.
Hii familia ya kichawi, sio na matatizo yote. Yesu ni muone mimi.
Wewe. Takumngacha nimfundishe kwanza.
Achana naye bwana.
Mama Jordan, nini?
Achana naye.
Sikio la mtaa halilali, linasikia
Oh, baby.
Yeah.
Vipi, umeenjoy?
Yeah, sikutegemea kama ingekuwa hivi.
Wow.
Maana katika pitapita zangu sikuwahi kufikiria kama ningeweza kukutana na mwanaume kama wewe.
Okay.
Maana umenifikisha kweli.
Oh.
Yeah.
Asante. Asante sana.
Naenda afu nikirudi na zawadi yako.
Oh, asante.
Mwisho wake ni aibu na mateke.
Chuki yao ilikuwa kama moto wa makaa, lakini usiku uliwafanya wakae karibu paa. Maneno yanakuchukia yalikuwa pazia.
Oya bi. Oya uko wapi? Oya, oya mwanangu umecheza. Amini mwanangu umecheza. Oya mistari yako imenyoka kama kuku mwanangu. Oya. Ah, mwanangu unajua kuupiga. Ah, mwanangu unaupiga. Wasema nimeenjoy sana, tutakutana tutaongea zaidi. Ya, umetisha mwanangu. Oya, yani huku huku si unajua yani kitanda kizima cha.
Wewe vipi tena?
Ah, safi baby.
Hiyo simu mbona unaficha ficha?
Ah, okay. Nilikuwa naongea na mama hapa. Ya, mama anasema nyumbani mdogo wangu anaumwa. Kwa hiyo sasa imenipa changamoto kidogo.
Anaumwa?
Eh, anaumwa.
Anaumwa?
Ah, anasema ni afya tu inamsumbua kidogo. Sasa ameniambia kwamba anamleta mjini hapa. Sasa nilikuwa nakuomba please, nitawasiliana na wewe. Fanya haraka, vaa uende. Maana wakikukuta humu ndani itakuwa kesi nyingine.
Kama ni hivyo sawa. Hamna shida.
Okay. Basi sawa, itapendeza.
Oh, basi sawa. Kuna kiasi kidogo naomba nikutumie nikuachie kinaweza kikakusaidia.
Oh, itapendeza sana. Ya, itapendeza sana.
Tajana.
06 19 53 26 30.
Yeah. Yeah.
Ya, jina linatoka na Sala na Sani Machela.
Oh.
Fanya upesi maana hapa hata kuoga usioge.
Tayari.
Ya, okay, tayari eh? Basi napendeza. Changamka, wai. Sawa eh?
Oh, ngoja mimi niende.
Ah, okay sawa. Haya. Ila wewe unajua. Ah.
Karibuni chana.
Asante mganga.
Sema shida yenu.
Ah, mganga. Yaani mimi hapa, no so mimi, tuko mimi na mama yangu.
Tupo hapa kwa ajili ya swala hili moja. Mganga, kuna mtu ninamchukia. Hivi unajua namchukia? Yaani mimi simpendi kabisa kwenye maisha yangu na sitamani hata kumuona. Sawa? Yaani nataka umpoteze. Yaani apote, yaani sitaki kabisa kupishana naye kwa njia yoyote ile. Yaani sitaki kumuona in short yani.
Yaani bora umpoteze. Yule kijana mimi ananiuzigi sana.
Ndio.
Basi hiyo imeisha.
Sawa.
Imeisha Chacha. Tulieni Chacha. Hapa Chacha. Na nikaongea na mijimu huku. Narudi hapa nawaletea majibu yenu Chacha hivi.
Sawa mganga.
Tulieni.
Komesha.
Karibuni sana.
Asante mganga.
Sawa sawa.
Kilichonileta hapa sina mengi. Yaani kuna mwanamke namchukia. Nataka umpoteze kabisa, nisimuone kabisa yani.
Ndio.
Sasa vitu wanavyonifanyia sijapenda, yani sitaki hata kumuona kwenye uso wa dunia.
Yaani hafai kabisa, hafai.
Sawa sawa. Talifanyia kazi.
Fanya hivyo mganga.
Na kama inawezekana, hebu fanya kama nilivyokuambia.
Kazi.
Mpoteze kabisa.
Sawa, imeisha hiyo. Imeisha.
Ikiwezekana mpe hata matege bwana.
Imeisha hiyo. Ngoja nikaongea na mijimu. Sawa. Tulieni hapo hapo.
Mchefua yani
Hata mkisha.
Sasa nimeongea na mizimu huko.
Ndio mganga. Ehe.
Nimeongea na mizimu huko. Huyu mtu wenu ambaye hamtaki kumuona sasa. Nataka nimfiche humo. Nasikia?
Ah, ufiche huko.
Kuna wengine humo nishafishaga humo.
Safi kabisa mganga. Yaani hivyo ndivyo ninavyotaka mimi.
Hataonekana milele yani hapa hivi.
Utakuwa umenisaidia maana mimi anavyonichefua, yaani ninavyomchukia.
Unaona?
Yaani nikipita njiani nahisi kama tu nishamuona hata kama sijamuona.
Hiyo imeisha, usijali.
Safi kabisa mganga.
Sawa. Sasa ni kazi yenu hii. Hebu wekeni hela hapa hivi kwenye
Swala la hela, mganga toa shaka kabisa. Hela mimi nakupa mganga.
weka hela hapa hivi.
Hela mimi nakupa.
Yaani mwanamke huyu anisumbua sana huyu.
Mbona kama nasikia sauti za watu wanaongea mwanangu?
Sauti?
Au wewe usikii?
Au ndo mizimu?
Yaani inatakiwa umpoteze kabisa.
Yaani mama, yaani naona kama mganga ananichelewesha.
Mizimu? Sauti za watu kabisa unasema mizimu au mwanangu unaona changanyikiwa sasa hivi?
Sasa baba mdogo, mimi nashanganyikiwa nini? Nachochanganyikiwa nini? Labda ni mizimu hiyo, ila mbona hii mizimu kama
Sawa. Ah, sawa. Tulieni. Weka ongea na mizimu sasa. Nione kama imekubali hizi hela.
Yaani mganga mwanangu anatuchelewesha tu.
Yaani mimi nachoka kumsubiria, naona kama hapo sio anaweza hata akatokea.
Sharudi sasa. Nimeongea na mizimu. Sasa hapa takiwa mweke hela za mizimu hapa hivi. Weka hela za mizimu chap chap.
Yaani huyu kijana inatakiwa adabishwe.
Yaani mama, yani hivyo ninavyokuambia, yaani nataka apewe adhabu nzito, yani ikiwezekana, yani sijua
Mbona kama vile nasikia sauti ya watu.
sauti
kuhusu hela tu hamna shida. Ila yule nilivyokuambia, yani yawe na matege.
Weka hapa hivi.
Sauti mtu anasema awe matege. Sikia.
Mganga. Mganga. Mbona kama nasikia sauti za watu au binadamu wenzetu ndo unatugeuza mizimu?
Ambia mizimu hiyo. Mizimu hiyo. Ngoja nikaongea na mizimu tena hapa. Ikapokea hela yenu hiyo.
Mganga, ndio mizimu yenyewe hii.
Sikio la mtaa